Jambo ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan la kuanzisha huu mpango mkakati wa Royal Tour ambao sasa unafikia katika hatua ya uzinduzi ambayo tayari tumeshashuhudia kule Marekani. Unaendelea, umezinduliwa katika miji mikubwa miwili na hatimaye utakuja katika nchi yetu hapa katika miji mikubwa tena miwili ya Dar es Salaam na Zanzibar. Kwa kweli ni jambo la kupiga hatua sana. Ni jambo la hatua ya maendeleo kwa nchi yetu, kwa bara letu la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Kwa sababu leo hii kwanza Mheshimiwa Rais ameiweka Tanzania katika ramani ya dunia kwamba Tanzania ipo. Ilikuwepo Tanzania toka miaka hiyo iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kufahamika kimataifa inategemea na jitihada za viongozi waliopo. Kwa hiyo wameanza viongozi watangulizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan toka enzi za Mwalimu. Tanzania ilikuwa ikitambulishwa kimataifa enzi ya Mheshimiwa Mwinyi, Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Magufuli. Lakini kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameenda mbele zaidi kupitia hii Royal Tour. Na jambo hili ni ubunifu tu, sio kwamba lisingewezekana katika miaka iliyopita. Lingewezekana na tungeshaonekana kwenye ramani ya dunia muda mrefu kupitia utalii, lakini wakati huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametumia fursa ya ubunifu. Na hili ndugu wa Tanzania, lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa jambo jema ambayo anatufanyia Watanzania. Na katika hili sehemu kubwa ninaona hata wale ambao walikuwa wanatia mashaka juu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan sasa wameanza kuelewa kwamba huyu Mheshimiwa Rais sio wa kawaida. Ni mwanasiasa, mwanadiplomasia ambaye anatimiza ndoto zake ambazo alikuwa nazo, sasa ndo zinaonekana ndani ya ulimwengu huu. Kwa hiyo jambo hili ni la maendeleo sana. Lakini pia pamoja na kuitangaza Tanzania katika ulimwengu, lakini zaidi ni pale ambapo Tanzania sasa inaendelea kutengeneza fursa za ajira. Ajira kwa vijana wetu, ajira kwa Watanzania na hata wasio Watanzania watapata ajira kupitia mpango huu wa hii filamu ambayo ameitengeneza Mheshimiwa Rais kwa makusudio hayo. Kwa hiyo Watanzania tutanufaika sana. Na katika hilo kunufaika kwa ajira, manake walipa kodi wataongezeka na viwango vya mapato katika pato la taifa litakuwa na litaongezeka. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kazi kubwa tulionayo kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu aendelee kuwa na maono hayo, aendelee kuwa na nguvu na mitazamo ya kimaendeleo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafarijika kwa sababu tunaona mwelekeo kabisa wa ilani yetu ambayo tulitengeneza mwaka 2020 na kuinadi kwa Watanzania inatekelezeka, ina mwanga mkubwa kwa kiasi kwamba tunapofika mwaka 2025 au 24 na 25 tutakuwa na kazi ndogo ya kuelezea, kwa sababu tayari Watanzania watakuwa wameshashuhudia kwa macho yao, watashuhudia rasilimali ambazo tumenufaika nazo, wameshuhudia miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaenda kusawazisha tunapoeleza kwamba hili jambo limeshatekelezwa katika kipindi hiki, na kama yatakuwa bado machache, hata wananchi wenyewe watakuwa na imani kwamba kipindi kijacho tunaweza kukamilisha, kwa sababu tayari kasi ambayo ipo sasa inaendelea vizuri. Na bahati nzuri kwa mkoa wetu wa Ruvuma, shughuli zote na maelekezo yote ametoa Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji, serikali ya mkoa wa Ruvuma iko vizuri na inasimamia vizuri na hatujawahi kupata dosari juu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Kwa nafasi hii nampongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Brigadia Jenerali Balozi Wilbert Ibuge na timu yake ambayo anaiongoza, wakuu wa wilaya, katibu tawala wa mkoa, wakurugenzi, watendaji wa tarafa na kata, vijiji na mitaa. Wanafanya kazi nzuri, na ndio maana mkoa wa Ruvuma Katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na serikali wamepokea vizuri na inatekelezwa kwa kiwango cha hali ya juu, na tunaamini kwamba kutokana na msako wa fedha ambazo anazisaka Mheshimiwa Rais zikapitia na huu mpango wa Royal Tour na mipango mingine ambayo tayari serikali ya awamu ya sita inashughulikia kwa mkoa wa Ruvuma, tumejipanga vizuri na sisi tunakuwa wahamasishaji wakubwa na wasimamizi wa ilani, na tunakuwa kazi rahisi kwa sababu watendaji wetu wanafanya kazi kubwa ambayo huhitaji nguvu nyingi katika kusimamia ilani ya uchaguzi katika mkoa wetu wa Ruvuma. Mimi naamini sambamba na maeneo ya kwetu, lakini naamini na nchi nzima hali iko hivyo, na tunafurahia uwepo wa Chama cha Mapinduzi kama chama tawala na namna ambavyo wananchi wamekipa imani kubwa, na imani hii itarudisha kwa imani kwa maana ya miradi ambayo inaendelea kutekelezwa na itakayotekelezwa kwa maono na mitazamo ya Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita, ambayo sasa hivi ndugu wa Tanzania mtaona hata timu ya mawaziri namna wanavyofanya kazi kubwa ya kuhangaikia maendeleo ya wananchi. Na sasa hivi tupo katika kipindi cha bunge, tunafuatilia bunge la bajeti, namna serikali ilivyoongeza fedha kwa kila wizara. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba serikali ina uwezo wa kukusanya fedha za kutosha za kodi, lakini pia na kusimamia matumizi yake vizuri na kuzigawa katika maeneo mbalimbali, na wanufaika hatimaye ni wananchi wenyewe. Kwa hilo tunawashukuru sana na tunawatakia wabunge wetu kila laheri waweze kumaliza bunge la bajeti salama, ili bajeti ikishapitishwa wananchi waweze kunufaika na miradi itakayoandaliwa na kadiri ya bajeti iliyotengwa na serikali.